Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media? Leo nipo na msanii ambaye ni underground katika mziki huu wa Bongo Flava, anaitwa Dony Boy. Nitazungumza naye vitu mbalimbali kuhusiana na mziki huu hapa Tanzania, hususan R&B na mziki wake ulipoanzia mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Official Rizmari wa mama, na vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kupata taarifa mbalimbali na kwa kwanza kuzipata. Na vile vile tuchokuambia ni kwamba tembelea shule bora kabisa ya udereva ya New Vision VTC Driving School, ambapo hapo utakutana na wakufunzi mahiri watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Mambo vipi?
Ah, poa, vipi mzima?
Fresh, uko poa?
Ya sana.
Mzuka?
Kama kawa.
Okay, tunakuja kwa jina la Dony Boy. Yeah, of course ndo jina lako ambalo una la muziki. Ehe, jina kamili ambao umepewa na wazazi wako unaitwa nani?
Hashim Said.
Hashim Said. Muziki wa Bongo Flava ulianza mpaka sasa hivi ulipofikia kuna miaka mingapi nyuma?
Na miaka kama miaka 5 au 4 hivi.
Miaka 5 upo kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Ila kwanza kuachia kazi, kwanza kuachia ngoma nimeanza 2017 ndo nilianza kuingia studio nikaanza kufanya kazi. So hapo kabla ya hapo kwanza, kabla ya kuingia studio kwanza nilijua kwamba mimi nataka nifanye nini. So nikawa nafanya sana mazoezi, so nikaenda kufanya studio kazi na producer wangu anaitwa Mountain Mia Mia, ya wananifanyia kazi zangu zote. So nampa big up sana kutokana nafanya kazi nzuri. So na mimi ndo maana nikaenda kufanya naye kazi. Yeah.
Okay, kuanzia mwaka 2017 upo na Mountain Mia Mia au huyo umekutana naye tu hivi sasa, lakini hapo nyuma ulikuwa unaenda kurekodia katika studio nyingine?
Amna, huyo ndo producer wangu wa kwanza kabisa. Kabla yani kiufupi yeye ndo wa kwanza kufanya mimi naye kazi. Yani yeye ndo producer wa kwanza nianza naye kufanya kazi.
Katika kufanya kurekodi nyimbo katika studio mbalimbali, kuna zile mambo ile labda ya kujuana, labda mtu unapenda kufanya music na unaenda studio, lakini unakuta producer anakuambia kuchangia umeme, kuchangia nini, vitu kama hivyo. Umekutana navyo mara ngapi, na kama hujakutana navyo ni kwa nini?
Changamoto hizo zipo. So yani kwa sababu pale producer kwanza yeye mwenyewe anahitaji kula, so kwa lazima umwezeshe. Japo una kipaji naye anahitaji kufanya kazi na wewe, so lakini unaangalia kumbuka yeye na yeye pale yupo kazini, so kwa unampa hata 5,000 10,000 sio mbaya. Tunajua tunasukumana. Yeah, iko hivyo.
Na kuona bado kijana, bado kijana ambaye labda yani nikikukadiria miaka yako labda miaka 20 hivi, naanza kuvuta picha nyuma 2017 ulikuwa na miaka mingapi, na hiyo pesa ya kuweza kujikimu katika masuala ya music ulikuwa unaipata wapi?
Yeah, so nampa big up sana mzee wangu kwa sababu yeye ndo ananipa nguvu kwanza mimi, japo na mwenyewe najishughulisha na kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Yeah, sababu tunajua Magufuli naye sasa hivi na hapa kazi tu, tunajua Magufuli bendera yake na upepea, kazi tu.
Tangia mwaka 2017 mpaka sasa hivi umeachia ngoma ngapi?
Yeah, nimefanya kazi mbili, so kuna kazi nyingine naitaka kuimalizia, so nataka yani ile design fulani ya mduara hivi yani. Nauliza utanipa,
Na sipokupa?
nauliza utanipa, nauliza utanipa, kwani kiti kwenye meza, mimi ndo gari zima moto, kwako na washaga moto, I swear changamoto, penzi lako si kitoto, ta nazima nakupa na tena, ona niko na yeye.
Na sipokupa nimekuuliza.
Yeah. Na imani atanipa kutoka na yeye, mazingira swaga nini, si unajua.
Nyimbo yako ya kwanza inaitwaje?
Yeah, ya kwanza inaitwa kama nazi, ya pili inaitwa nyakanyaka. So
Kwa nini yani kama nazi? Ni kwa nini imekuwa kama nazi? Kwa nini isiwe kama dafu?
yeah, amna, so kutokana tulivyokaa studio tulipopiga, yani tulipokaa studio midundo nini na tulipokaa tuka kwa nini tusiweke kitu hiki? So tuka hebu ngoja, kwa sababu nakwambia yani kwamba nakwambia kama nazi, so yani si nikwambiaje, yani kwamba anavonikuna kama nazi, so yani ipo hivyo, anavonikuna kama nazi, so Ananisuza sana moyo wangu. So nikaamua kwa nini asini kama nazi anapokuwa unajua nazi unajua unakunwa. Kwa so iko hivyo yani.
Producer hiyo nyimbo ni nani?
Producer ndo kama mara kwanza nilivyokuambia anaitwa Mountain.
Mountain.
Yeah.
Na video yake ni tayari imetoka au bado?
Video bado sijafanya ila na imani kufanya video, director nishamwandaa fresh. Yeah.
Na director unapendelea akawa nani? Au ni mtu ushamwandaa kwa director, kama kwa mfano labda sasa hivi kuna madirector ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo, au sio?
Yeah.
Labda unataka kufanya video yako shoot na director ule ambaye mkubwa level fulani, unajua huyu nikishoot naye muziki wangu ataupunch utafika level fulani, au unataka kufanya labda tu niseme kwa kuwa mimi underground basi nimchukue labda nina mshikaji wangu ambaye anashoot video vizuri, anaweza ka direct nyimbo yangu, au inakuwaje?
Yeah, nataka kufanya kazi na madirector wakubwa kama Askana na jina sana na Ivani. So ila kwa sababu nahitaji kufanya mziki na imani nitafika, ila kuna watu zangu ambao walinipa support kwamba bro, emfanya naye kazi udogo. So kuna kazi fulani nayo. So na imani ukifanya naye kazi, hiyo kazi itaenda. Na imani na mimi nitafanya kazi, kesho nakachukua siwezi nikafanya naye kazi ule ule. Nitaenda kufanya kazi na mtu mwingine kama unamtaja ehe, au wakubwa. So ipo hivyo yani. Na imani nitafika pale ninapopataka. Ila nahitaji sana support yenu wa Tanzania. So bila nyinyi mimi siwezi kufika kokote. Yeah.
Na nyimbo yako ya pili inaitwaje?
Naitwa Nyaka Nyaka.
Nyaka Nyaka.
Yeah.
Unaweza kutupatia ladha kidogo ya nyimbo yako hiyo ya pili?
Yeah. Young Zedoni. Yeah. Nyaka nyaka, umeniweza ma. Nyaka nyaka, umenifunga ma. Nyaka nyaka, umeniweza ma. Baby mimi na wewe baby leo tutoke wawili wili ma mimi na wewe tutoke. Umenifunga kwa kusijiwezi. Mimi giza na wewe ni mbala mwezi. Unavokatika we dada, unavozungusha we dada, unavokatika kiroho mbaya. Huku chini mi napata fire, penzi lako tamu mpaka napata wazimu wazimu. Kwa ilo tabasamu, penzi lako tamu mpaka napata wazimu wazimu. Kwa ilo tabasamu, basi nipe ah, basi nipe ah, basi nipe ma, basi nipe ah, basi nipe ma. Nyaka nyaka, ah, umeniweza ma. Yeah. Ingia YouTube ndo enjoy sana.
Hii nyimbo yako umeandika wewe mwenyewe au ni kwamba umeandikiwa?
So ile nyimbo nimeandika mimi, ila tulikaa sana studio siku hiyo na producer, so tukafanya kazi nzuri na imani wa Tanzania wataenjoy kupitia mziki mzuri. Unajua sasa hivi Watanzania wanataka mziki mzuri, so iko hivyo. Yeah.
Nyimbo zako zote mbili ambazo umeweza kuzintroduce zote zinazungumzia mapenzi. Why umebase kwenye mapenzi sana kuliko kubase kwenye vitu vingine?
Yeah, unajua mapenzi sasa hivi ndo yameshika sana kazi kwenye mziki, so hata kuacha mziki tu, hata mziki kwenye mapenzi yapo mengi, so mapenzi, unajua kuzungumzia mapenzi ni uwanja mkubwa sana, so kwa lazima tuuzungumzie. Yeah, ila kuna kazi zingine kuacha mapenzi. Yeah. Na kazi nyingi sana, so kwa hivyo
Okay, poa. Tukiangalia ulivyoweza kuvaa siku hii ya leo, umeweza kutokezea kuanzia juu mpaka chini. Tukianza na juu mpaka chini, umevaa umetumia shilingi ngapi?
hapa mimi nimekula, yani hapo chini hapo iko kiatu iko hapo nimekula shilingi 15. Hapa juu hapa katikati hapa nimekula 10,000.
Panda panda zi.
Hapa juu hapa nimekula 15, juma 30, 40. Hapa juu nimekula kama 6,000 hivi.
Jumla
Yeah. Jumla kama 46,000 kama sikosei.
46.
Yeah.
Kwa akili zangu zote nikajua yani huyu mtu mpaka anakuja hapa, nikafikiria ni hela nyingi sana. Kumbe sio hela nyingi, au sio?
Hamna, unajua unaweza, afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua unaweza uka nini? Ukatumia gharama kubwa sana. Ukanunua nguo za gharama. Yeah. Lakini sasa muonekano nao ujue. Mimi naweza nikavaa nguo ya bei rahisi, lakini mwili wangu Mungu alivyonipa na choo langu kwamba Nikivaa kazi inanikaa. Unajua? Ya, ndio maana hata nilivyokuja ukashtuka kwamba nimevaa kitu cha milioni nini, hamna, kawaida tu, nimepiga kawaida tu, lakini I'm so kama hivi unavyoona muonekano huu.
Katika Bongo Flava, especially tukisema R&B kwa sababu ndio mziki ambao unaimba, ni msanii gani wa R&B ambaye unamkubali?
Ya, namkubali Marioo sana.
Unakubali Marioo. Na nyimbo ipi ya Marioo ambayo wewe unaikubali?
Ile unanionea ile.
Kwa nini unanionea?
Ya, kwenye mapenzi kuonewa kupo. Unaweza kuwa umeoa lakini bado ndani unaolewa nini, ukitokea siku vinundu vinatoka kwa kawaida.
Kwa nini kwa uniambie kwamba wewe nawe unaonewa?
Ah, kwenye mapenzi kuonewa kupo, ila kwa mimi sija kuonewa. Japo misukosuko kwenye mapenzi yapo, lakini kwa mimi bado sijapitia.
Huu ni mwaka wa 2021. Mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako?
Yani mwaka ni mwaka wa kazi. So kama Magufuli anavyosema hapa kazi tu. So na imani nitafanya kazi, na imani wa Tanzania mnaonisikiliza, nahitaji kufanya kazi. So nahitaji kufanya kazi na nyie kazi mtaziona. Yeah.
Wasanii underground mara nyingi sana wanakuwepo, yani ni waoga fulani hivi katika kusema labda hapa nivuke hatua hii niende hatua nyingine. Kuna vitu gani yani ule uoga naosemea mimi ni kwamba labda inaweza kutokea show akaambiwa labda akapewa chance akapanda stage, akifika pale performance yake inakuwa sio kama ile ambayo amejiandaa. Huku chini anakuwa amejiandaa na vibe la kutosha, lakini akishafika tu pale kwenye stage ile vibe inakuta inashuka. Ni kitu gani kinachokuwa kinapelekea kitu kama hicho?
Nikuzungumzia hapo, unajua nao mwili mtu mwenyewe labda alivyo nini, kwamba akiangalia ile movement ya watu pale, watu kibao, unajua kusimama, unajua kusimama nayo kile kipaji, jue kusimama pale mbele. So ila mimi na imani nitapata chance nitaitumia. Yeah. Ila kikubwa kujiamini.
Ni msanii gani sasa hivi ambaye ukipata nafasi ni msanii gani ambaye unapenda kufanya naye collaboration?
Collab ningefanya hata Marioo fresh kutoka na kazi zake na zile.
Mtazamaji wa The Judges Media, nilikuwa na msanii underground anaitwa Don The Boy ambaye tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wa Bongo Flava kwa kipindi hiki ambacho tumezungumzia alipoanzia mpaka alipofikia kwa muda huu hapa. Mimi naitwa Official Rizma Rizwa Mama. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kupata taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Vile vile ukitaka kuwa dereva bora tembelea shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School ambapo itakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kwa bora dereva. Director wangu alikuwa ni Mr. T. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.